Kutokana na changamoto ya uchakavu wa miundombinu ya shule mbalimbali, shirika la UNICEF kupitia ufadhili wa serikali ya Uholanzi imejenga na kukarabati vituo 16 vya afya pamoja na vyoo katika shule 22 za mkoa wa Iringa. Ujenzi huo umefanywa kupitia kampeni yake inayojulikana kama Afya na Usafi wa Mazingira kwa Wote, na Joseph Mpangala anafafanua.
Katika makabidhiano ya miundombinu hiyo, mwakilishi mkazi wa shirika la UNICEF Alkiwish anasema wanawake na watoto ndio wanaathirika zaidi na huduma duni za maji na usafi wa mazingira.
We know that women and children are often the most affected by poor sanitation, poor hygiene, and the impacts of climate and environmental change.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James anasema kuwa ujenzi wa miundombinu hiyo ni moja ya mafanikio ya mkoa.
Ambapo tunakabidhi miundombinu ya maji na vyoo katika shule 22. Umeufanya mkoa wetu kuwa na shule 315 ambazo zina miundombinu ya maji na matundu ya vyoo yaliyojengwa kwa kufuata mwongozo wa kitaifa na wa afya na usafi wa mazingira kwa sawa na asilimia 54 ya shule zote za msingi 582 zilizopo. Hali hii inaonyesha mafanikio makubwa katika safari ya mkoa wetu katika kufikia lengo la maendeleo endelevu namba 6, na ninawapongeza sana viongozi, watendaji na wananchi kwa hatua hii kubwa tuliyoifikia.
Evans Miovelwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ng'ang'ange pamoja na baadhi ya wazazi wanasema kuwa hapo awali hali ilikuwa mbaya kwa wanafunzi.
Hali ilikuwa mbaya, wanafunzi walikuwa kama 400 hivi na matundu yalikuwa 8. Hali ilikuwa mbaya na matundu yalikuwa naziba karibu kila wiki. Kwa hiyo hata magonjwa yalikuwa mengi. Ndio maana sisi tunashukuru sana balozi wa Uholanzi pamoja na UNICEF.
Hali ya hapo awali kabla ya mradi huu ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba hata magonjwa yalikuwa yameandama.
Kwanza watoto walikuwa na feli sana kwa sababu muda ulio mwingi walikuwa wanautumia kwa ajili ya kufuata maji bondeni, hiyo mita 200.
Jumla ya shule 22 na vituo vya afya 16 vimekarabatiwa katika kampeni ya afya na usafi wa mazingira kwa wote unaofadhiliwa na serikali ya Uholanzi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.